Mwakilishi wa wadi ya Shimo la Tewa Sammy Ndago na watu wengine wanne wameshtakiwa kwa kuchochea wakazi wa Mtwapa kuzua rabsha wakati wa ubomozi wa kipande cha ardhi kinachozozaniwa. Watano hao walikana mashtaka na kuachiliwa kwa dhamana. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, waliojeruhiwa katika tukio hilo wanadai haki.
Ni mambo yalivyokuwa Jumanne katika eneo la kijijini Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Patashika ikisababisha maafa na hasara kubwa, na huku waliojeruhiwa wakiendelea kuuguza majeraha. Sasa baadhi yao akiwemo mwanafunzi aliyekuwa akielekea shuleni kupigwa risasi, na familia ya dereva wa tuktuk inadai haki.
Watu walikuwa wanakimbia huku na huku, na yeye sasa ile kuchanganyikiwa na yeye pia. Sasa alifanya kusikia tu risasi imeingia tu kwa mkono wake.
Chukua tukampeleka Coast General akafanyiwa matibabu, lakini hali yake ni mbaya kwa sababu ako na kidonda kikubwa hapa na hatujui kwa sasa hii tutamshughulikia vipi sisi.
Japo polisi wamekana kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa purukushani hiyo, maswala bado yanaibuka kuhusiana na majeraha yaliyopatikana. Na katika mahakama ya Shanzu, mwakilishi wa wadi ya Shimo la Tewa Sammy Ndago na wengine wanne kizimbani kujibu mashtaka ya uchochezi baada ya purukushani hiyo ya hapo jana katika mtaa wa Kijini kati ya raia na maafisa walinda usalama.
Alongside Mr. Mboya.
Kila mmoja akikana mashtaka yanayomkabili kuhusiana na taharuki na vurugu iliyokuwepo. Upande wa mashtaka ulitaka mwakilishi huyo kuendelea kuzuiliwa kutokana na madai kuwa huenda akazua rabsha zaidi, jambo ambalo lilipingwa vikali na wakili aliyekuwa akimwakilisha. Hakimu mkazi David Odhiambo akiamuru kuachiliwa kwake kwa dhamana ya shilingi milioni 2 au pesa taslimu 400,000.
The first accused person is to report to the DCI Kilifi every Friday or on any such day as may be agreed with by the investigation officer.
Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 27 mwezi ujao. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.